Mtazamaji, ni miongoni tu mwa taarifa ambazo tumekuandalia hii leo, lakini kwa desturi, mtazamaji, jamii kwa maoni yangu nadhani inamuonea sana mwanamke, kwa sababu itimiapo miaka 24, 25 na kwenda juu, ni wapo hujaolewa, unaanza kuulizwa una kasoro gani ama umekosa nini. Kinyume na wanaume ambao wakichelewa kuoa hata wakiwa miaka 40, 45, hakuna mwenye wasiwasi, waambiwe mpateni nafasi, bado hajajipanga ama hajatulia. Kwa nini iwe hivyo ilhali wote ni wamoja? Kwa nini mwanamke anawekwa katika darubini kwa kina pale anapoamua, kwa mfano, mimi sitaki kuolewa, nataka niwe pengine mama tu, nizae watoto wangu kivyangu, nilee watoto wangu kivyangu, yani kimombo single mom. Mbona jamii inamshinikiza mwanamke kuolewa? Ndio mada ambayo tunazungumzia hii leo na mwenzangu Bob Akasiaka, na vile vile msanii na vile vile mcheshi na mwanahabari Radio Maisha Zuleha Atieno ambaye yuko njiani kwa muda wote kuanzia sasa atakuwa amefika katika studio zetu. Lakini ningependa kujua maoni yako kupitia mtandao wa Twitter, hashtag yetu ni KTN Leo Weekend, au kwa nambari 22155 22155 au hashtag yetu KTN Leo Weekend. Je, jamii inamuonea mwanamke wa kumshinikiza kuolewa ilhali wengine hawataki kuolewa au wamechelewa kuolewa? Je, jamii inamuonea mwanamke kwa kumshinikiza kuolewa ilhali wengine hawataki kuolewa au wamechelewa kuolewa? Tuma maoni yako kwa hashtag yetu ya KTN Leo Weekend au nambari 22155 22155, na kwa muda usiokuwa mrefu utaweza kuzungumza ama kusoma baadhi ya jumbe zenu. Babu Akasiaka, karibu katika studio zetu.
Naam. Nashukuru.
Imekuwa wiki nzima.
Wiki nzima kazi nyingi, heka heka ndo maisha.
Naam. Na wewe ni mshauri, umesoma vitabu vingi, wengi wamepiga simu kukuelezea masaibu yao. Mimi leo tunazungumzia masuala ya mwanamke.
Naam.
Jamii, mwanamke anawekwa katika presha nyingi sana.
Mm.
Kwa nini jamii inamwona mwanamke hajakamilika au ana kasoro iwapo hajaolewa?
Mm. Mm. Nafikiri kwanza kabisa kuna hofu unapokuwa na mtoto wa kike pale nyumbani na hajaolewa ama haonyeshi dalili za kuolewa.
Naam.
Kuna hofu, baadhi ya wazazi wanaona kwamba kama hivi hataolewa basi kuna uwezekano akaweza kutunga mimba na akaniletea mzigo, akaweza kuwapata wale watoto akaleta mzigo.
Mm.
Maanake asipoolewa ina maana kwamba hatakuwa na mtu ambaye atamwajibikia kama mme wake.
Mm-hmm.
Kwa hivyo jamii naona kwamba afadhali kama akiolewa tujue kwamba na mtu ambaye atakuwa anamwajibikia kama mme wake. Hapo kidogo hofu ya asiniletee mzigo mwingine hapa nyumbani, hiyo ipo.
Mm-hmm. Naam.
Lakini pia ukiangalia katika utaalamu, watu wanaposoma wanasema kwamba mtoto wa kike anabalee haraka miaka 2 zaidi ya mtoto wa kiume.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wanaona kwamba ikiwa anabalee kwa haraka zaidi kwa miaka 2, ina maana anaweza kuwa tusema akaweza kupita umri wa kuolewa, ama kwa lugha nyingine wanasema atazeeka mapema huyu, na akishazeeka basi na wengine waja nyuma yake na wao wanabalee mara mbili zaidi ya mwanaume, basi atakosa nafasi huyu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Basi inakuwa pia kuna baadhi ya tamaduni ambazo zinamuona mtoto wa kike kama ndo mtaji, kama mtoto huyu wa kike akiolewa bwana, chumu bwana, sasa sipoolewa mimi nitapata namna gani?
Naam. Kuleta chumo.
Maanake ni rasilimali yangu hapa nimeegeza kwa kusomesha na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo atamtaka aolewe haraka haraka ili kwamba ngaa apate kupata kulipa mahari ile.
Naam. Lakini unajua babu, maisha yanaenda yakibadilika.
Naam.
Siku hizi wanawake wanasoma, waenda vyuo vikuu, wanapata degree zao, wengine wanasoma hata zaidi, wanachukua masters, wanafanya kazi na kusafiri mataifa ya kigeni, ili mradi tu ndoto zao zitimie.
Aha. Ndio. Naam. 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 Mhm. Naam.
Na hiyo ni baadhi ya misukumo ambayo hufanya mwanamke kuona kwamba ndoa hana haraka sana ya kuolewa.
Mhm. Naam.
Je, jamii imekataa kumkubali, kumpa nafasi mwanamke kunawiri, kushamiri kimaisha kabla hajawaza nataka kuolewa?
Ndiyo, jamii kidogo ina mtazamo tofauti inapomwangalia mwanamke kuhusiana na masomo na kuendelea zaidi. Utakubaliana nami kuna baadhi yetu wanaume sisi ambao tumesoma zaidi na wale wanawake, utapata kwamba kwa nini pia na sisi tuliosoma na wake waliosoma, mbona tunawahofia, mbona tunawaogopa kwamba mimi nimesoma, sasa nikitaka kuoa pia namhofia yule mwanamke aliyesoma zaidi.
Naam. Naam.
Basi ina maana kwamba pia hata kama nimesoma, kuna dhana fulani ambayo sisi wanaume wasomi bado tunamwangalia yule mwanamke.
Mm. Ni dhana ipi hii?
Sasa hii dhana, kwa mfano, mwanaume siku zote akiona mwanamke kwamba amesoma zaidi, ana vyeti kadhaa, mwanaume anahofia, manake mwanaume anaona atapata ushindani.
Naam. Mhm. Naam.
Sasa hofu ya mwanaume ni kwamba nitakuwa na ushindani, manake kama wewe ni maneja, wewe ni mkurugenzi na kadhalika, mimi pia hivyo.
Naam. Naam.
Basi sasa sisi ni kama tuko kwa level moja. Kwa hivyo hii inamtia mwanaume hofu ya kuona da, kama mimi nikiwa level moja naye na tasubi ya kiume, ile ego ya kiume, ule kuwa inaona kwamba inaonekana kama nitagandamizwa.
Naam.
Kwa hivyo hiyo hofu pia Ndio maana yake akisoma sana mwanamke wanahofia, utapata mtu ni profesa atakwenda kule kumpata mtoto ambaye mtoto wa kike amaliza kidato cha nne amchukue.
Naam. Naam.
Kwa nini? Anaona nikimchukua huyu atakuwa ananitii na kuniheshimu, lakini huyu kama aliyesoma kwa kiwango changu, basi huyu itakuwa kama kidogo tunateteshana pale nyumbani ambapo ni hofu.
Naam. Naam. Hapo ni kinyume, sidhani kama kuna watu ni tofauti, maana kuna baadhi ya wanawake ambao wamesoma kina sisi tumesoma, lakini tunajua nafasi zetu za majumbani.
Naam, naam, lakini ndio kuna baadhi wanaelewa.
Naam.
Nashukuru kuna baadhi wanaelewa, lakini angalia, hii ni hofu ambayo hii hofu hii bado haijaondolewa katika kumhekimisha huyu mwanaume kusema bwana sivyo.
Naam. Naam.
Na pia kuna baadhi ya wanawake, baadhi ya usemi wote, ambao wao pia wanaposoma inakuwa kwamba kule kusoma naona ndo kuna muondoa katika nafasi ya kuwa mke, kwamba amesoma anaona kule kuwa mke basi ni kitu cha duni, waona.
Naam. Jaduni. Na kuna swala la wanawake, kina mama, wasichana siku hizi kuamua kwamba wanataka kuwa single parents. Mimi nitatafuta tu mtu kwa mfano nizae naye, sitaki hata kumjua yaishi wapi, tukutane huko tu, tushajifungua mtoto wangu, niko sawa na pesa zangu, nitalea mwanangu, nitampa kila kitu ambacho anahitaji.
Naam.
Kuna makosa yoyote? Maana jamii inawatizama wanawake wale kama kana kwamba ni wanakasoro ambao hawakutimia ama wamepotea kimaadili, ila hali mwenyewe ameamua tu, mimi sitaki kuolewa, nataka nikae nile mwanangu tu, ili siku moja Mwenyezi Mungu akinichukua sina deni, nitaambia kuna mtoto Mwanaisha yule pale.
Naam. Naam, sioni kama kuna makosa, maanake mtu ana uhuru wa kufanya apendavyo, lakini pia unajua uhuru wa mtu pia unaweza ukamuathiri mtu mwingine. Hata mambo yanayofanya katika siri kidogo utapata yanamuathiri mtu mwingine. Jamii, jinsi jamii inavyotizama ni kwamba mtu lazima aolewe awe na mume wake. Hivyo ndivyo mtazamo wa jamii, lakini jamii haiangalii kwamba na wapi nayo jamii imekosea mpaka kufanya watoto wa kike nao wasema hapana, haina maana ya kuolewa. Maanake mtoto wa kike anapoamua kwamba mimi nitazaa kuwe na mwanangu, lazima kuna sababu imemfanya achukue hatua kama ile.
Naam.
Kwa mfano, ndoa hii yenyewe tunapoisikia na kuiangalia, madhila, hujuma, dhuluma za ndoa zinawatia watu hofu. Mtu anaona inakuwaje mimi niolewe kama ndoa ndo hii bwana, afadhali mimi nikajizalia mwanangu nikamlea, nina hela, manake sipendi kwenda katika dhuluma kama zile.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ndoa yenyewe kama taasisi imehujumiwa, yenyewe imekuwa kwamba kuchanganyikiwa, si ndoa ile ambayo inapendeza na inavutia mtu kukubali kuingia ndani.
Naam. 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 Kuingia ndani.
Kwa hivyo mtu atasema hapana, afadhali niwe na mtoto.
Mtazamaji, kama umejiunga nasi kwa sasa, tunalijadili swala la wanawake kushinikizwa na jamii kuolewa. Licha kwamba baadhi hawataki ama hawangependelea kuolewa, wangetaka tu waishi maisha yao, lakini jamii inatuonea, inaonekana kwamba sisi tuna kasoro kwa sababu tumeamua hatuoi ama hatuolewi, ila hali wanaume wakiamua hawaoi hawana deni na mtu, hawalaumiwi. Kwa nini iwe hivi?
Wanaume tunaishi katika ulimwengu ambao kidogo wanaume wanakuwa kama kidogo, wazungu wanasema a world dominated by men. Waona sasa kidogo nafikiri bado kuna ile tasubi ya kiume na bado ndani yetu kuna utamaduni ambao kidogo namwangalia mwanaume kwamba mwanaume hamna tatizo.
Naam.
Pengine nirejelee pale nilipokuambia mtoto wa kike ana balee zaidi ya mtoto wa kiume miaka 2.
Naam. Wa kiume.
Sasa inakuwa kwamba mwanaume tunamwangalia kama kwamba huyu jamaa huyu atachukua muda wake. Na pia kuna hili swala la kusema kwamba mwanaume akitunga mtoto wa kike mimba, watoto wale si sana watakuwa mzigo kwa mtoto wa kiume, kwa hivyo atakuwa mtoto wa kike.
Naam. Wa kiume.
Kwa hivyo hapo unaona lazima tumsindikize huyu mtoto wa kike ili awe na mtu ambaye atawajibika.
Naam.
Lakini
Lakini huoni wanaume wenyewe babu, wanaume wa siku hizi wameshindwa kuwaridhisha na kuwapatia wanawake ile imani ya kwamba ukinioa ama nikiolewa maisha yangu yatakuwa bora zaidi.
Naam. Aha.
Wengine wanasema heri nikae peke yangu, nikae peke yangu naendelea zaidi kuliko kama ninaolewa.
Ndio. Naam, naam, pia hapo kweli kuna uwezekano wanaume pia nao kidogo wamechukulia swala la ndoa kama kidogo si jambo la maana, na pia wao wameingia katika shughuli kwamba ya kuchuma zaidi, kwanza tutafute mwanzo, alafu mtazamo wa ndoa kwa upande wa mwanaume wa kisasa pia ni tofauti sana na mtazamo wa ndoa wa mwanaume wa pale awali.
Naam. Naam.
Mwanaume wa kisasa kwa pia na yeye ndoa haipei kipaumbele zaidi.
Naam.
Yeye anataka mapenzi, kwa sababu mwanaume anahofia nikioa ina maana kwamba huyu mwanamke atanifunga.
Naam.
Siku zote mwanaume anataka kuwa na uhuru, kwa hivyo anaogopa.
Uhuru. Uhuru wa kufanya vile anavyotaka, lakini mwanamke asiwe na uhuru.
Sasa yeye anaogopa, mwanaume anaogopa kwamba nikiingia pale mimi nitakuwa kwamba nimefungiwa. Sasa uhuru wangu kama mwanaume utakuwa haupo sasa.
Haupo.
Kwa hivyo hofu ile ya uhuru kunyang'anywa, na pia mtazamo wa kisasa wa ndoa na mtazamo wa kusema lazima niwe na hivi na hivi na vile na vile ndio manake nioe, basi kidogo tena inamtia mwanamke hofu kusema huyu bwana hamaanishi, hayuko serious huyu.
Naam. Na katika ile swali letu la jamii kumshinikiza mwanamke kuolewa ama kumwona na kasoro iwapo ataamua haolewi, napokea ujumbe wake hapa Amos Kitui kupitia mtandao wa Twitter, anasema Kwa sababu wanailetea jamii aibu. Kulingana na jamii za Kiafrika, mwanamke hafai kupitisha umri fulani akiwa kwao. Babu, masuala ya umri.
Ndiyo, kuna baadhi ya jamii, lakini ukiangalia
Naam. Akiwa kwao, kwani hasara kwa nani? Hamununulie unga?
lakini hakuna kitabu ama kitabu chochote ambacho kinasema kwamba ukifika umri huu lazima uolewe.
Naam.
Bali pengine tukiingia kisayansi, unasema mwanamke akianza kuingia miaka kama 40, 42 na 5 hivi, basi hali yake kile ya kuweza kutaka kukutana na mume wake inakuwa kama kidogo inapungua.
Naam.
Lakini pia utafiti unasema hata akiwa katika umri ule anaweza jinsi aweza akajichochea na akaweza kukaa vizuri na akawa na mume wake kwa hali ya kawaida pasipo na matatizo yoyote.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo hofu ipo kwamba huyu bwana umri wake akifika miaka 40 au 40 kitu, basi kwisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata kwa sasa kama ni mwanamke ambaye kidogo anaweza kukutana na mume wake kama katika maisha ya kawaida na ikakubalika.
Mhm.
Kwa hivyo kuna hizi dhana ambazo zinachangia pia kumshinikiza mtoto wa kiume wa kike zamani aolewe mapema, kwa sababu wanaona hivyo kwamba huyu bwana hivi atakuwa amezeeka bwana, atakuwa amechakaa.
Naam. Naam. Mhm. Aolewe mapema. Anaona sasa vipi jamii tutafute uwiano sasa? Jamii inaweza kumpatia fursa mwanamke kuamua, mimi nitaolewa nikifika miaka 40, pengine sitaki kuzaa, nitakacho nikae mwenyewe kwa raha zangu, ama nitaolewa nikifika miaka 24, bila mwanamke kuona na pressure ya kwamba ukifika miaka 30 huna imani, hata kwenu huwezi kwenda. Unaishia tu kuolewa ili kutoa watu njiani, ile lawama maisha. Baada ya siku mbili umeolewa, ushaachwa, masaibu yamerudi pale pale.
Maanake unaweza hata ukajisukumizia katika ndoa.
Ukajisukumizia kutoa yeye, usije ukaambia yule ehe.
Ndio. Nafikiri kidogo ni vema mwanamke kuwa na uhuru wa kuweza kujiamulia.
Naam.
Jamii hapa ije kama kupeana mwongozo. Jamii inapeana mwongozo tu kwamba huu ndo mwongozo wa jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda, lakini kwa sababu maisha tena yamebadilika, lazima mtoto wa kike asome.
Mhm. Naam.
Sasa tukirejea pale awali tuseme kwamba aolewe kama zamani walipokuwa wakiolewa mapema, basi na elimu pia naye ataikosa.
Mhm.
Kwa hivyo tuangalie vitu hivi viwili.
Mhm.
Nini kinachosababisha mtoto wa kike asiolewe mapema? Kuna elimu, alafu pia ndoa haziaminiki, wanaume hawaaminiki, mtazamo wao pia wanaume wa ndoa ni tofauti.
Naam. Mhm. Mhm.
Basi itabidi tumpatie mtoto wa kike nafasi ya kuweza kutekeleza, asome, awe na taaluma yake.
Mhm. Mhm.
Basi akishakuwa na taaluma ile, basi tumwambie basi kumbuka pia ni vyema ukawa na mumeo ambaye atawajibika.
Mhm. Naam.
Alafu tutamweleza kwa nini uwe na mume, kwa nini uwe na ndoa.
Mhm. Naam.
Lakini tusimsukume, kwa sababu maisha haya si kama zamani ya kuchunga ng'ombe.
Mhm. Hakuna ng'ombe.
Haya yamebadilika, kuna kusoma, kuna taaluma, mtazamo wa ndoa umebadilika, japo ndoa ni ile ile, lakini mtazamo umebadilika.
Mhm. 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 Najua kwa wale wanaume wenye hofu ya kuoa wanawake ambao pengine na miaka 30, 35, miaka 40 amesoma na vyeti vyake na kazi yake kubwa. Wale wanaume wenye hofu utawapatia ushauri gani?
Mwanaume mwenye hofu nafikiri kidogo ni kutokujiamini, ni kitu tunakiogopea kwa umbali, hatujajaribu, tunakiogopea kwa umbali. Nafikiri vema ni kuzungumza na yule mwanamke.
Mhm.
Usimwogopee kwa umbali, manake tunaogopea kwa umbali alafu tumejenga hiyo dhana kwamba inakubalika kwamba kwa kweli mwanamke aliyesoma hafai.
Aha. Naam.
Alafu wanaume tunakutana tunapozungumza katika vikao vyetu vya kiume tunazungumza, alafu ile dhana inakubalika kwamba ndio kweli, lakini si kweli, kwa sababu tumeogopea tu mbali, hatujawakabili wale wanawake tukazungumza na wao.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Mwanamke, kwa sababu naamini kwamba mwanamke aliyeelimika ni yule anayejua ubora wa ndoa.
Ndoa.
Sasa wewe mkabili, zungumza naye, si kumhofia kwa umbali.
Mhm. Mkae mzungumze, muiane, mujue mwelekeo.
Asimhofie kwa umbali. Mwambie bwana, mimi wewe usisoma, lakini mimi mwanaume mimi nataka kukuoa, inakuwaje?
Mhm.
Mwazungumzie lile swala.
Naam.
Lakini yeye pia mwanamke aliyesoma lazima ataelewa, mimi nimesoma ndio, lakini mimi ni mwanamke.
Lakini ile kuna wale wanaume kwa haraka, wale wanaume ambao wanawake ambao wamekaa umri mkubwa hawajaolewa, wamechelewa kuolewa, pengine wanaishia kuwaoa kama kuolewa na vijana wadogo wadogo.
Nafikiri kidogo ni kukata tamaa.
Mhm.
Usikate tamaa kwa sababu umri umeenda.
Naam.
Watu wanakata tamaa mapema.
Naam.
Sasa mtu anagubikwa na wazo la kusema sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Maana sasa sina mume, umri umeenda.
Mhm.
Alafu pia ile dhana ya kwamba mwanamke akifika umri wa miaka 40, 42 wanaita wazungu anaingia katika ile menopause.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo akianza kugubikwa na wazo la menopause, basi ataanza kufanya maamuzi ambayo kidogo yanakwenda kinyume na kawaida ilivyokuwa.
Mhm. Mhm. Maamuzi.
Lakini mtu akijiamini kwamba si umri, si nini, mambo mengi yametendeka, basi bila shaka atapata mume.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mimi naamini hivyo.
Naam, mtazamaji, basi sasa nisome baadhi ya jumbe zenu. Swali lilikuwa nimeuliza, je, jamii inamwonea mwanamke wa kumshinikiza kuolewa licha ya kwamba baadhi hawana nia ya kuolewa au wamechelewa kuolewa? Mmoja hapa anasema jamii ambayo ina nguvu ni ile ambayo inampatia mwanamke nafasi ya kujiimarisha na kupata elimu. Ehe, na Timothy Kibe anasema wakati wote ni sawa mradi ustaarabu upo.
Naam, ustaarabu upo.
Lazima tustaarabike katika hilo.
Naam.
Mburu Muhia anasema swala kuu Afrika ni urithi wa mali. Yaaminika wanawake wafaa kurithi wanakoolewa, sio walikozaliwa. Ndio tamaduni zipo.
Tamaduni zipo na hivyo ndio.
Lakini tamaduni hizi babu, siku zinakwenda kila siku, hazibadiliki.
Bwana, kuna
Mtatumia kama chambo mpaka lini? Kuleta mali tunamsomesha niletwe ng'ombe, siku hizi ng'ombe hazilipwi tena.
ehe.
Watu siku hizi waita kuelope.
Bwana, mwe muondoka mwenda tu nyinyi.
Watu wapotee. Watu wewe ubakishwa hapo na hamu zako za kungoja ng'ombe wafiki.
Ehe.
Tofauti ni kwamba wanaume ni kama wine. Wao humachua na umri. Anaitwa Sam Wagura Sam kupitia mtandao wa Twitter. Basi mtazamaji, mmoja anasema wazo la mwisho ni umri bora kufunga ndoa kwa mwanamke haswa. Anauliza ni umri upi bora? Ndio tumelizungumzia swali hili. Mtazamaji, basi ni baadhi tu ya jumbe zenu kupitia mtandao wa Twitter kuhusu mada yetu ya leo kuhusu swala la wanawake kushinikizwa kuolewa kwa haraka. Asanteni sana kushiriki katika mdahalo huu. Endeleeni kutuma baadhi ya sehemu zenu na baadaye nitaweza kuzisoma. Babu Akasiaka, asante sana.
Naam. Nashukuru.
Na mtazamaji, basi narudi kwa muda usio mrefu na taarifa zetu kuu, ikiwemo taarifa ya mtoto wa kike wa kutoka hapa nchini Kenya ambaye alihukumiwa nchini Uchina kwa madai ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Amehukumiwa kifungo cha kunyongwa. Taarifa ya kusikitisha, familia yake imetoa maoni ya kusikitisha wakishangaa ilikuwaje, walikuwa habari hizo hawana. Hayo yote ni kwa muda usio mrefu katika taarifa zetu kuu, na vile vile katika sehemu yetu ya Kenya Halisi, Bi Zuleha yuko uwanjani, mcheshi, msanii, mtangazaji wa Radio Maisha atakuwa hapa atuelezee safari yake, maisha yake, kazi yake, na je, ana mchumba au hana, ama ni wale ambao mimi ninaamua nitakuwa single maisha yangu yote. Usiende mbali.